Guys, how are you doing? Welcome back again to the Original East Media, and if it's your first time to be on our platform, please do subscribe and don't forget to put on your notification bell so that you can get all the news when they get to us. So wapenzi wa bunge na wasii wenye ambao ni mara yao ya kwanza kukua kwenye platform yetu hii ya The Original East Media, msubscribe na msisahau kuweka on notification zenu ili mpate habari motomoto punde tu zinapotufikia sisi. So kama kawaida, mimi ni Kawi, and today I want us to go back again to Tanasha Donna. So nataka turudi kidogo, turudi nyuma, tumuongelee Tanasha. Like we all know, Tanasha went to TZ, like Tanasha alienda Tanzania kumpeleka Nasib Junior amuone baba yake. Na kwanza kama tunavyojua alikuwa amepanga pia kukutana na Hamisa, lakini sababu ya matukio yalivyotokea hapo mwanzo mwanzo ikabidi wasikutane according to the sources. Like sababu Tanasha alipofika na of course alifika kwa Mama Dangote. So alifikia kwa Mama Dangote na tulipata kuona picha zake nyingi na Diamond, wako na ukaribu ambapo wengi wetu tulifikiri kwamba wako pamoja. In fact, if you ask me, kama mtu ambaye nimeangalia kwa kando, nitasema huo ukaribu wote ulionyeshana ukaribu wa kimapenzi. Na mimi kama mwanamke ndio nikuwe na ukaribu kiasi hicho na mwanaume, lazima ukuwe mmefanya zaidi ya huo ukaribu. Yaani namaanisha lazima iwe mmefikia mambo ya kitandani. Maanake ukaribu ule au kuwa ukaribu wa kawaida. Ukaribu wa kawaida tuliuona na Zari. Yaani ukiangalia ukaribu wa Zari wakati waleta watoto wake ulikuwa ni ukaribu wa kawaida. Kulikuwa kuna ile distance, yani kulikuwa kuna ile respect. Lakini ukaribu wa Tanasha na Diamond wakati Tanasha amekuja kwa sasa hivi ulikuwa ni ukaribu tofauti kabisa. Yani ulikuwa ni ukaribu ule wa tunatiana. So guys, swali langu ni kwa nini Tanasha alifikia kwanza kwa Mama Dangote na alafu mwishowe akahamia hotelini? Why didn't she go from the beginning to the hotel? Kwa nini? Why did she have to go first to Mama Dangote's house and then move to the hotel? I actually in real life I have a very good talent to analyze people's behavior. Ama ile, yani mimi kwa maisha ya kawaida najua ku study behavior za watu. Na sasa mimi kwa observation zangu naweza nikasema kwamba Tanasha alinotice baadaye kwamba amefanya makosa, like she has done a big failure, like amefanya blanda kubwa sana. Ile alinotice kwamba ame make mistake, like I assume alikuwa ashafanya mapenzi na Diamond, na ndio sababu sasa wakati Diamond alitokea kule kwa interview akasema yupo single,
Sasa hivi mimi sina mahusiano yoyote.
Oh yeah.
Mimi bado niko single. Au vipi bwana? Sina mahusiano yoyote. Niko tunafanya zangu tu kazi, natoa zangu tu nyimbo. Mungu akinibariki kupata mahusiano.
ndio Tanasha akasikia vibaya na akahamia hotelini. Actually it lets us down, me representing Kenyans, because sisi sio Waganda, we keep to our words. Yani tukisema kitu we keep to it. Na especially Wajaluo, they are very proud. So I'm still questioning myself. Why did Tanasha didn't keep to her words? And why did she trust Diamond? Diamond sio mtu wa kutrust. Yeah? Tanasha alitupaka mafuta kwa mgongo wa chupa kusema kwamba hatofikia Tanzania tena Kama mtoto anaenda kumwona baba yake ataenda mwenyewe. Okay, we accept lazima mtoto akuwe na ukaribu na baba yake, lakini kwa nini basi alienda kwanza kwa mama Dangote alafu akafanya ukaribu na Diamond, ukaribu wa kiasi hicho ambao mwishowe utamuumiza yeye, ama ukaribu ambao at the end of the day it's really going to hurt her. It was already to be seen. Na pia inaonekana ni kama Tanasha alisikia vibaya wakati Diamond alisema kwamba mwaka uliopita alikuwa amepanga kabisa kama tulivyowajulisha kwamba anaenda kuoa. Yaani alikuwa ana mchumba, amemchumbia hadi amepeleka barua ambapo hata nguo za harusi alikuwa amenunua. I think na pia akamsifia kwamba huyu dada alikuwa mzuri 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 sana. Yaani Diamond alimaanisha kwamba alikuwa mzuri zaidi ya wote aliyopata kuwa nao. I think hii pia ilimfanya Tanasha asikie vibaya na aone kama ametumika. Lakini what do I say? Mwenyewe msiba kujitakia. But we don't want to be negative always at the beginning. Ndo dada ukahamia hotelini. Eh? Unge avoid all those things. Ungeenda direct hotelini. Manake Diamond hakuna mwanamke atakaye mtema, hakuna mwanamke atakaye mfanya atulie. Yaani hakuna mwanamke atakaye mfanya. And Diamond career yake iko at the first place. Alafu inafuatwa na nani? Na mama yake. Na mama yake, alafu na wale watu wengine familia yake wenye wako na karibu naye. Yaani he doesn't care. The dude doesn't care. Yani he doesn't care about other people's feelings. Career yake number one. So he's going to use you if it means for his career. Yani kama ni kwa mapato yake, atakutumia bila hata wasiwasi, whether he's hurting your feelings or not. Because for me, what they did to Mzee Abdul, they can kill. Because the Mzee Abdul nasikia alikuwa anataka kujiua, which is true. He really wanted to kill himself because just imagine. Well, jamani, usimuombee mtu yaliyomkuta Mzee Abdul, yamkute. Usimuombee yoyote yamkute. Hii, unanielewa? Anyway guys, so keep it peace. Na kuomba kama huja subscribe hadi sasa usubscribe, na usisahau kuweka on notification yako, na usisahau kulike, kucomment. Tukutane wakati mwingine. Mimi kama Kawe na sign out. Kwa heri.